Upande wangu kama nilivyosema, niko hapa kwa ajili ya kuweza kuwatafutia nafasi wale wamama wote wanaopitia hali ngumu. So hata nikijifungua nitaendelea kuwatafutia nafasi zao, kama nina makampuni na mataasisi, kama nilivyosema mwanzo, wananchi wa kawaida ambao wanatusaidia au wataweza kuwasaidia, sitaacha kuendelea kuwaombea misaada, kwa sababu naamini kupitia jina langu au title yangu inaweza ikawa rahisi mimi kutoa msaada wa hivyo. So siwezi kusema eti nikijifungua mimi tu nitaacha, kwa sababu watu wanakuwa hawajaisha wengi, wanakuja na ujauzito. So nitaendelea kufanya hicho kitu. Kama nilivyosema mwanzo, mimi nitahitaji watu 12 ambao nitaanza nao. Haijalishi awe ametoka mkoani au anaishi Dar es Salaam. Hao ni watu ambao nitakuwa nikisaidiana nao kwa upande wangu. Na kupitia makampuni mengine tutakuwa tukisaidiana pale pale alipo, kama ni maji, kama ni nini, ili mradi tu tumeshamfahamu na kujua historia yake, basi tutamfikia pale alipo. Kwa upande wangu hakuna effect yoyote. Kama unavyosema, jana nilijitahidi kumwandikia pale Shamsa kwamba sihitaji kuongea kuhusu yeye, sababu mwisho wa siku sisi wasanii kila mmoja anajua story ya mwenzie, lakini siwezi kukaa hapa katika vyombo vya habari nikaanza kuzungumza maisha ya Shamsa, sababu mwisho wa siku sio maisha ambayo yananihusu, yanayonihusu ni maisha yangu. Ila kwa kuwa yeye ameamua kunizungumzia, acha yeye awe msemaji wangu, lakini mimi najua kwamba even yeye hayuko perfect katika upande wake, na ndio maana mpaka sasa hivi ana mtoto ambaye kazaa na mtu mwingine, bado ana mume kaachika, bado anazunguka kwenye vyombo vya habari kuwaongelea wanaume zake vibaya. So I don't want kumjibu zaidi hapo, lakini ninachojua tu yeye mwenyewe ni bora mimi. Sijui watu wanavyoichukulia, lakini kama ni kiki, kwa sababu mwisho wa siku kama ni mtoto, ni kweli yule Shamsa amezaa mtoto na amelalamika kuhusu baba mtoto wake, sidhani kama ni kiki. Kwa hiyo kama haya mengine ambayo yeye ameongea kwa upande wake, yeye anahisi yuko sahihi kwa upande wake, sitaki kuweka cha kwangu. Mimi kwa upande wangu sina tatizo naye, na namuona ni mtu ambaye, unajua mtu umeshaingia kwenye ndoa, umeachika afu hauna direction, so anaweza akawa hayuko sawa au whatever. Ndio maana sitaki kuongea sana kumuhusu yeye. Sisi sehemu ambayo tutasupport ni kuanzia pale tutakapomkuta na tumbo mpaka atakapojifungua salama, kama ni sehemu ya kujifungulia, kama ni nepi za mtoto na nini. Akishamaliza tu kumtoa yule mtoto, unajua, ujue wanasema punda hashindwi na mzigo wake, sijui. Yaani yule mtoto hawezi kumshinda yule mama. So vyovyote vile atamlea. Nikisema eti na watoto pia tutawalea, nitakuwa muongo ndugu yangu. Kwa hiyo kuanzia pale itakapoishia tu, sisi tutakuwa tumemaliza msaada wetu na yeye ataendelea.
Mimi na swali hapo kidogo
Unataka ongeza kidogo?
Nataka naomba nimsaidie aunt kidogo. Mama Kijacho kupitia AUNTYEZEKIEL kama alivyosema auntie, itamsaidia mama ambaye ni mjamzito kwa kuweza, unajua kuna vitu vingi, kuna elimu ya mama na afya yake na mtoto, sawa, lakini pia na watu kasema tunahitaji kuweza kushirikiana na watu mbalimbali kupitia auntie, kipindi ambacho atakuwa anaishi na hawa mama 12, watakuwa watapata elimu, watapata chakula bora, watapata kutakuwa kuna madaktari kwa ajili ya kuwaangalia. Kwa hiyo hii kitu itafanyika, lakini kama alivyosema auntie, tuna plan kwamba mpaka tuhakikishe kila mmoja amejifungua. Kwa hiyo tuna expect kupitia show ya Mama Kijacho inaweza ikapata ikatengeneza au inaweza mpaka show inaisha tutakuwa tuna watoto 12 ambao tutahakikisha wote wanapatikana salama kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini pili, tunakaribisha watu ambao wanaweza wakamsupport kupitia hii program itakapokuwa inaendelea. Huwezi jua, anaweza akatokea mtu akasema sawa, hawa watoto wote mimi watakapoanza hatua fulani nitachangia kitu fulani.
Nitalea.
Kwa hiyo tunakaribisha, karibuni sana kama kuna wadau, watu binafsi, aidha kipindi cha wakiwa wajawazito, hata baada ya wajawazito, kila mtu atakapoguswa. Yeah.
Mashabiki au wewe ndio unataka kumjua? Okay, kilichopo ni hivi. Unajua hakuna mtoto asiye na baba, eh? Kila mtoto ana baba yake. Na mwisho wa siku hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuficha baba wa mtoto. Hata nikificha leo, lakini kesho nikimzaa tunajua mtamkagua na mtampa baba. So mimi nadhani kupitia mama mjamzito, tabasamu kwa kila mjamzito, Mama Kijacho, tabasamu kwa kila mjamzito, Mtaenda kumjua baba. Ni lazima nimtaje, yani siwezi kumwacha. Yani ni lazima. So tuendelee tu kufuatilia humo. Kiukweli nimekuja kuongelea kuhusu reality show yangu. Nisingependa kuongelea, maana nikianza kuwaongelea na hao nitakuwa kama Shamsa Ford sasa. Sijaja kuwaongelea wanaume, nimekuja kuongelea sisi na mimba zetu. Mwingine?
Asante, ni swali zuri sana. Audition of course, kama alivyosema auntie, hatuwezi kuita kama audition, lakini itakuwa ni mchakato wa kuwapata hawa wanawake au wasichana 12. Utakuwa ni mchakato, haitakuwa audition. Yeah. Kwa hiyo mapema tu baada ya kipindi hicho kuzinduliwa, kwa watu ambao mnafuatilia page au page ya SwahiliFlix na kurasa za Aunty Ezekiel, atawatangazia ni lini na mchakato utakuwaje katika kuwapata hawa wasichana na wanawake 12 wenye uhitaji wa kupata msaada na kushiriki katika kipindi hichi cha Aunty Ezekiel.